Sifu Yesu Kristu. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 21 ya mwaka C, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 18 hadi ya 28. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 5 hadi ya 7 na aya ya 11 hadi ya 13. Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 13 aya ya 22 hadi ya 30. Tafakari yetu itajikita hasa katika somo la kwanza na somo la Injili takatifu. Tunaanza kwa utangulizi. Waisraeli amini kwamba Mungu ni Mungu wa watu wa Israeli na kwamba hawezi kuwa na mahusiano na watu wa mataifa wapagani. Waliendelea kuamini kwamba hakuna taifa lenye kuwa na hekima na elimu, pendo na sheria na ukarimu, lenye utakatifu na uchaji kama lilivyo taifa la Israeli. Waliendelea kuamini kwamba hakuna taifa lililostaarabika lenye wema na ushirikiano na maendeleo makubwa kama lilivyokuwa taifa la Israeli. Hivyo waliwadharau kabisa kabisa watu wa mataifa mengine. Kumbe walijawa na kiburi na majivuno kwa kuamini kwamba Mungu wa kwao na si Mungu wa watu wengine. Na lakini hata hivyo, wakiwa utumwani kule Babiloni, walianza kushuhudia kitu tofauti kabisa. Walishangaa kujionea kwamba watu wa mataifa ni watu waliojawa upendo, waliojawa wema, waliojawa ukarimu. Walishuhudia kwamba ni watu wenye ushirikiano kati yao na maendeleo makubwa. Kajiuliza na kusema, Mungu wa Israeli ni Mungu wa watu wote pia, hata watu wa mataifa. Je, Mungu amewabariki watu wa mataifa kama ambavyo amewabariki watu wa Israeli? Je, Mungu anawapenda na kuwajali watu wa mataifa kama ambavyo anawapenda na kuwajali watu wa Israeli? Ndipo Mwenyezi Mungu anamtuma mtumishi wake, nabii wake Isaya, ambaye anakuja na majibu ya maswali ya watu wa Israeli. Na Isaya anaanza kusema hivi: wakati waja ambapo Mungu ataondoa vikwazo vilivyowatenganisha watu wa mataifa, na wote atawakusanya na kuwaleta pamoja mbele yake, na wote watauona utukufu wake. La pili analolitangaza Isaya kwamba watu wa mataifa, hata wale walioko katika visiwa vya mbali, wasiosikia wala kujua habari za Mwenyezi Mungu, watahubiriwa habari za utukufu wake. Jambo la tatu analolitangaza Isaya ni kwamba mataifa nao watatakaswa na watakuwa sadaka inayompendeza Mwenyezi Mungu, na wao wenyewe watamtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya kumpendeza, sadaka safi, sadaka isiyo na mawaa. Mwisho Isaya anatangaza na kusema, kutoka miongoni mwa watu wa mataifa ambao Mwenyezi Mungu amewaita, atajitwalia kutoka miongoni mwao makuhani na Walawi. Ujumbe wa Isaya ukawa umekamilika namna hiyo. Waisraeli wakawa wamejipatia majibu ya maswali yao kwamba Mungu si Mungu wao tu, bali ni Mungu wa watu wote pia. Mwenyezi Mungu aliutimiza? Jibu ni ndio. Mwenyezi Mungu aliutimiza kisawasawa. Mwenyezi Mungu katika Agano Jipya kwa njia ya mwanaye mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, katika sakramenti ya ubatizo amewaita pamoja watu wote wa mataifa yote, akaondoa vikwazo vilivyowatenga, akawaleta pamoja wote, akawapa jina moja, na jina hilo wote ni Wakristo, na wote akawatengenezea taifa moja, na taifa alilowapa Mwenyezi Mungu ni kanisa. Kwa hiyo watu wote wameletwa pamoja kwa njia ya sakramenti ya ubatizo katika Kristo Yesu, katika taifa moja ambalo ni kanisa, kwa jina moja ambalo ni Wakristo. Mungu ameitimiza vyema ahadi hiyo. Hata Kristo Yesu anathibitisha katika Injili takatifu anaposema, nao watatoka mashariki na magharibi na kutoka kaskazini na kusini, na watakuja na kuketi katika meza ya Bwana katika ufalme wa Mungu. Mfano wa hayo mambo Kristo Yesu anayafanya hapa duniani, anawawekea karamu ambayo ni Ekaristi Takatifu, ambapo wote wanaalikwa na wote wanajongea, kutoka Ulaya, kutoka Afrika, Kutoka Asia, wote wanakuja katika meza na wanashiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo Mungu ametimiza ahadi hiyo katika ukamilifu wake. Kwa njia ya Kristo Yesu watu wote wamehubiriwa habari za utukufu wa Mungu. Hata sisi tulioko huku tumeuona utukufu wake katika Kristo Yesu. Wote wamehubiriwa habari za utukufu wa Mungu. Hivyo ahadi ya pili imetimilika. Aidha, unabii katika ahadi ya tatu na wenyewe unatimilika, maana katika sadaka ya Kristo Yesu msalabani, Mwenyezi Mungu amewatakasa watu wa mataifa, amewatakatifuza na kuwaleta pamoja kwake. Na ndiyo maana tunaweza kusimama na kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka takatifu kila siku, kila Jumapili tunaweza katika Kristo Yesu, kwa njia ya Kristo Yesu na katika Kristo Yesu kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, sadaka inayompendeza. Ndiyo maana ya maneno yale anayoyasema Padre, kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake. Kwa hiyo wote tunamtolea sifa na utukufu Mwenyezi Mungu kwa njia ya Kristo na pamoja na Kristo na ndani yake Kristo Yesu. Hivyo ahadi ya tatu imetimilika. Ahadi ya mwisho ilikuwa ni kwamba kutoka miongoni mwa hao watu wa mataifa Mwenyezi Mungu atajitwalia makuhani na Walawi. Hili Mwenyezi Mungu nalo amelitimiza kwa ukamilifu wote. Kwanza wote waliobatizwa wote wamefanywa kuwa makuhani na Walawi, maana ule ukuhani wa jumla ni kwa ajili ya wote waliobatizwa, na hao waliobatizwa kutoka kwao Mwenyezi Mungu anaweza akajitwalia wale wa ukuhani wa pekee. Kwa hiyo wote wamefanywa kuwa Walawi, maana Walawi ni ukoo wa makuhani. Kwa hiyo Wakristo wote ni ukoo wa makuhani. Kutoka humo Mwenyezi Mungu anaweza akajitwalia watumishi wake wa pekee. Mwenyezi Mungu ametimiza ahadi yake. Mimi mwenyewe na wenzangu tunasimama mbele yenu kama mashuhuda wa ahadi hiyo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kutoka miongoni mwenu Mwenyezi Mungu ametutwaa na kutufanya makuhani. Aidha, tunapomalizia tunaiangalia kwa namna ya pekee kitu muhimu sana katika Injili takatifu. Bwana Yesu anapoulizwa, je, wanaokolewa ni wengi? Yeye hasemi ni wengi au wachache, lakini anataka wewe kila mmoja ujipatie majibu. Anasema, jitahidini kuingia kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Mlango ulio mwembamba ni kushika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kushika amri za Mwenyezi Mungu, ni kuishi neno la Mwenyezi Mungu. Mlango huo wengi watajitahidi kuingia, lakini watashindwa, kwa sababu mwenye mlango, mwenye nyumba ataufunga mlango kabla hawajaingia, nao wataanza kugonga wakisema, utufungulie, tulikula na kunywa pamoja nawe katika meza yako, lakini pia ulifundisha katika njia zetu. Anasema, siwajui, ondokeni kwangu ninyi waovu, ondokeni kwangu. Wale wanaokula na kunywa katika meza ya Bwana ni kina nani? Kwa kawaida ni Wakristo, na kwa namna ya pekee Wakatoliki ndio tunaenda kula katika na kunywa katika meza ya Bwana, Ekaristi Takatifu, mwili na damu ya Yesu. Walikula wakanywa, lakini hawakufanya mapenzi ya Baba. Kwa hiyo walifuja chakula cha Bwana, walifuja kinywaji cha Bwana. Ingawa walifundishwa, lakini hawakuyashika mafundisho. Ndiyo maana wanasema ulipita kwetu ukifundisha, naye anasema siwajui ninyi, ondokeni wafanyaji wa udhalimu. Anachotaka kutuambia hapa Bwana Yesu ni nini? Kwamba kule kuwa Mkristo hakukupi tiketi ya kuingia mbinguni. Unapaswa kuwa Mkristo, kuishi yale yanayokupasa ndiko kuingia katika mlango mwembamba. Sasa je, wanaookolewa ni wengi au ni wachache? Kama wengi watashika mapenzi ya Baba, wengi wataokolewa. Kama wachache ndio watakaoshika mapenzi ya Baba, wachache wataokolewa. Swali la muhimu la kujiuliza ni kwamba mimi nimeyashika mapenzi ya Baba? Kumbuka jambo la muhimu, mlango utafungwa. Wakati ndio huu ambapo mlango haujafungwa bado umefunguliwa, utafute mapema huo mlango. Ingia kwa mlango huo kabla hujafungwa, maana wakati waja ambapo utafungwa. Muombe Mwenyezi Mungu atutie nguvu ni kutimiza mapenzi yake, na hapo kama wengi tutafanya hivyo, wengi tutaokolewa. Lakini la msingi hapa, hakikisha ya kwamba wewe unakuwa miongoni mwa wale wanaookolewa.